18 alafu tarehe 25 tulete arguments nyingine, then tarehe 4 mwezi wa 5 ndio tukasikilizwa. Kwa hivyo tunasubiri mpaka tarehe 4 mwezi wa 5.
Kuhusiana na majibu ya barua yenu sasa ambayo mlioileta.
Hakuna majibu, hakuna chochote kilichoendelea, hakuna chochote kilioendelea leo.
Mwangaza wa jambo hili je, unaliona?
Kwa Feisal ataendelea kubaki nyumbani mpaka pale mtakuja kusikiza kesi tena. Asante.
Utaniua.
Wameleta hoja ya kusema kwamba ili shauri lilishaamuliwa, wameomba litupiwe mbali, lakini kamati imesogeza tarehe.
Mlileta barua tarehe 6 ya mwezi huu wa 3 kuomba kuvunja mkataba.
Ndio
Imekuwaje kuhusiana na barua yangu aliipata?
Yanga waliipata, lakini unajua barua aliyoileta Feisal ilikuwa ya ombi la kuvunja mkataba, na kama nilivyowaambia nyuma, Tanzania ndiyo nchi pekee
TBC chini kidogo.
ambayo mchezaji hawezi kuvunja mkataba bila kuhusisha TFF.
Simu chini kidogo.
Kwa ile barua ya mwanzo Feisal aliyoipeleka Yanga ilikuwa procedural error upande wake, kwa sababu Tanzania TFF ina sheria yao ya kusema kwamba ni wao pekee wenye mamlaka ya kuvunja mkataba. Sasa hapo ndo kwenye ubishano. Tusubiri hiyo tarehe iliyopangwa tuone kama ile shauri litatolewa maamuzi.
Uongozi wa klabu unasema kwamba ushatoa utaratibu kwamba Feisal kama anahitaji kuondoka waende mezani. Hamuoni kama sasa ni wakati wenyewe kurudi mezani na mkayamaliza bila kuja huku TFF?
Kwanza unajua kuna haki za mchezaji na haki za timu, lakini itambulike kwamba hakuna sheria duniani chini ya mpira ya kulazimisha mchezaji akatumikie timu hata kama ana mkataba. Kwa hiyo mchezaji anaweza akasaini mkataba leo na akaamua kuuvunja kesho, hata kama ulikuwa miaka 5, sawa. Ila kama timu itakuwa inapinga, only avenue ni kupeleka kesi walipwe fidia, lakini specific performance, kumwamrisha mtu akatumikie timu au hata kazi, hata mwajiri wako, hairuhusiwi chini ya katiba yetu, hairuhusiwi kwenye mpira kabisa.
Unadhani Yanga kipi kinawapa nafasi hiyo ya kung'ang'ania kwamba Feisal lazima acheze?
Hilo silijui, hiyo nimeshawaambia, ili sheria zilivyokuwa kwenye mpira, sheria zilivyo kinchi, basi. Kwa hiyo tutajaribu kufanya mazungumzo ya kuelewana, tunaendelea kwa maslahi mapana ya mpira wa nchi yetu.
Baina nyinyi na Yanga.
Ili swala tutatafuta ufumbuzi, lakini iwekwe wazi kwamba mchezaji, mfanya kazi hawezi kulazimishwa kuchezea sehemu ambayo hataki, hawezi kulazimishwa kufanya kazi ambapo hataki. Wewe unatoka wapi? Bongo News. Wewe unatoka wapi?
Mimi natoka Jembe Sport.
Wote nyie mmeajiriwa, kesho mkisema hamtaki, hawezi kulazimishwa.
Madam, unaweza kugeuka kidogo ili
Hakuna mtumwa. Hapana jamani, imetosha, nimewaambia wazi, nadhani mmeelewa.
Lakini Yanga wanasema kwa nini asipate vile vipengele ambavyo walitoa kwamba akitaka kuondoka aende klabuni na wamalizane?
Bado hujanielewa? Si nimefafanua? Nimefafanua kwamba kila binadamu ana haki ya kufanya kazi anapotaka, si ndio? Na endapo hataki, kama kuna vipengele mchezaji amevivunja, sheria pekee inayoruhusiwa ni kwenda kuomba fidia, mchezaji alipe fidia kwa kuvunja mkataba kabla ya muda hujakwisha. Basi, sijui mmenielewa? Mmeelewa?
Lakini maongezi yako ya mwisho ulitoa kutuambia kwamba TFF ndio wenye mamlaka kuvunja mkataba na mchezaji na sio
Kanuni
Sasa leo kanuni hazifuatwi.
tarehe imebadilishwa. Hilo sasa mkaulize TFF kwa nini wamepeleka shauri mbele.
Umewahi kusimamia kesi nyingi. Kesi hii unaona ina ugumu zaidi wa kesi ambazo umewahi kusimamia?
Nimefafanua kitu kimoja.
Dunia nzima wachezaji wengi nimewasimamia kutoka Eboue, Wilfred Bony, kina Yannick Bolasie, Msuva. Sheria hizo nchi zote ni moja ya FIFA, wanafata sheria za FIFA kwamba mchezaji endapo atakuwa hana furaha ya aina yoyote anaweza kuuvunja mkataba wake kwa sababu na bila sababu. Sijui unanielewa? Endapo mchezaji ataona ameonewa ama timu aona ameonewa, njia pekee ni kuomba fidia na sio kulazimisha mchezaji akatumikie sehemu ambayo ameshasema hataki.
Ila wamesema wapo tayari kwamba aondoke aje pale.
Umeelewa?